Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com.
Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest and most fun way to learn Swahili. Hamjamboni, mimi ni Medina. Shukran kwa kuungana na mimi katika kipindi hii. Hi everybody, I'm Medina. Thank you for joining me. In this series, you're going to learn basic Swahili expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. And in this first lesson, you're going to learn how to introduce yourself in Swahili. You learn both an informal and formal way to do it. But unlike many other languages, there is not a very big difference between informal and formal speech in Swahili. First, let's see how Kenyan people introduce themselves in an informal situation. Habari, mimi ni Medina. Nina furaha kukutana na wewe. Hi, I'm Medina. Nice to meet you. Habari, mimi ni Medina. Nina furaha kukutana na wewe. Let's break it down. Start with the greeting. Habari, then mimi ni, which is followed by your name. Next, say the phrase, nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. All together, it is habari, mimi ni Medina. Nina furaha kukutana na wewe. And now, let's see the same sentence in formal speech. Shikamoo, jina langu ni Medina Maraka. Nina furaha kukutana na wewe. Hello, my name is Medina Maraka. Nice to meet you. Shikamoo, jina langu ni Medina Maraka. Nina furaha kukutana na wewe. So, what has changed from the previous introduction? Let's take a closer look at this together. It's important to note that habari can be used in both casual and formal settings. However, it is more formal and respectful to use the word shikamoo, especially when addressing an older person. Shikamoo implies good day or simply hello. You will notice that the section mimi ni for I am changes to jina langu ni Medina for my name is Medina. During a formal self-introduction, it is advisable to mention your last name. So I will say, my name is Medina Maraka. Here, you'll say your full name. Finally, nina furaha kukutana na wewe is the same for both. This phrase means nice to meet you. One more time. The informal way to introduce yourself in Swahili is habari, mimi ni Medina, nina furaha kukutana na wewe. And the formal way to introduce yourself is shikamoo, jina langu ni Medina Maraka, nina furaha kukutana na wewe. Now, it's time for Medina's insights. When introducing yourself, it's a good habit to shake hands. Usually, the right hand is slightly supported by the left hand. If you're concerned about politeness, a slight bend forward while shaking the hand adds a sign of respect in the Kenyan business world. However, if you speak too formally, people will think you sound unnatural. In Kenya, simplicity is best. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Swahili. In this lesson, we are going to learn how to use good manners when we thank people. Are you ready? Let's get started. There are several ways to thank someone, but let's start with the easiest. It's just one word. Asante. Asante. As you may have guessed, asante means thank you. When saying thank you very much, you just need to add the word sana. Asante sana. Asante sana. Sana means a lot. So, asante sana is just like saying thank you very much. In the last lesson, We talked about the informal and formal ways of speaking Swahili, but asante will work in both situations, so there's no need to worry. So how do you reply to thank you in Swahili? It's easy. There are two ways of doing it. The main way is to say, karibu. This means you're welcome. Karibu. Literally, this phrase means welcome. The other way to say you're welcome is the expression kamwe. Kamwe. Literally, this phrase means not at all or never mind. You use this when you think that there's no need to be thanked. So it's like saying, don't mention it. So when someone says asante to you, you can simply reply with karibu or kamwe. Now, it's time for Medina's Insights. If you're not sure about whether to use asante or asante sana, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Asante can be used with just about anyone, anywhere, and at any time. In the last lesson, we learned how to thank people by saying asante. In this lesson, we learned some of the most common greetings used in Kenya. Uko tayari? Are you ready? Tuanze! So let's get started. The most commonly used informal greeting is habari. Habari. Habari means hi or hello. We use it when we meet people. We can use this greeting with friends or relatives, but also with people we don't know. We used this phrase in lesson 1. Do you remember? And do you remember what the formal way of greeting people is? Shikamoo. Shikamoo. Do you also remember that habari can be used both in formal and casual settings? During the evening, we say, habari ya jioni. Habari ya jioni. Jioni is Swahili for evening. So, habari ya jioni means good evening. Habari and habari ya jioni are used when we meet someone, but when we leave, we don't say these greetings again. Instead, when leaving in both formal and informal situations, Kenyan people say, kwaheri, kwaheri. Kwaheri means goodbye. Finally, in Swahili, we have an expression meaning see you soon that can be considered both formal and informal. Tuonane tena, tuonane tena. Now you can greet people in many different ways in Swahili. Let's review them all again. When greeting someone in an informal way, remember to say habari. When greeting someone in a formal situation, you say shikamoo. When leaving in either a formal or informal situation, say tuonane tena. It's easy, isn't it? Now, it's time for Medina's Insights. In formal situations, Kenyans commonly greet each other by shaking hands. But if we meet someone we are very friendly with, we hug each other. Don't be afraid to do it with your Kenyan friends. It's normal. In the last lesson, we learned the most common forms of greetings in Swahili. Do you remember habari as an informal way of greeting someone? And shikamoo, the formal version? In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Swahili, you can be sure that everyone will understand what you're saying, even if their answer is no. Here's the informal way to say it. Unaongea Kiingereza? Unaongea Kiingereza? In Swahili, we sometimes use a one-word phrase that combines the subject and its verb. Unaongea is a good example. Breaking this phrase down further, we have u, which is a pronoun for the subject. Na shows the subject's potential of doing an action. It makes the statement affirmative. Ongea is the verb for speak. Together, we have unaongea, which literally means you speak. Saying it with a higher intonation makes it a question. So, unaongea means do you speak? Adding Kiingereza, the word for English, will make it unaongea Kiingereza. This means, do you speak English? Altogether we have unaongea Kiingereza.
Unaongea Kiingereza? To learn how to properly construct one-word sentences, check out our Obsolete Beginner series at SwahiliPod101.com. There, you'll find several detailed grammar lessons. We are now going to make this sentence formal. It isn't hard. First, add the word je at the beginning of the sentence. Je is a word that prompts a question. The sentence unaongea will change to je, unaweza ongea? Note the extra word weza, which means able. Je, unaweza ongea therefore means, are you able to? Let's look at the full sentence. Je, unaweza ongea Kiingereza? Do you speak English? Je, unaweza ongea Kiingereza? Adding samahani, which means excuse me, makes the sentence even more polite. Samahani, unaweza ongea Kiingereza? The responses you'll receive could be one of these three. Ndio, yes. Ndio. Kidogo, a little. Kidogo. La, siongei Kiingereza. No, I don't speak English. La, siongei Kiingereza. Since la siongei Kiingereza is a negative statement, we need to say la first, followed by si before the verb, and an e at the end of the verb. Also note that the verb ongei is slightly different from ongea. This is because negating in Swahili depends on the pronoun and the tense. In this example, the first person prefix si is used before the verb, and the suffix e is used at the end of the verb. As you can see, negation in Swahili follows a particular pattern. Some negations, though, require the word no, but we will talk about this in a later lesson. Now it's time for Medina's insights. For those of you who speak languages other than English, this question still works. Just substitute Kiingereza with a different language. Here are some examples. Kitalia is Italian. Kirusi is Russian. Kihispania is Spanish. And Kijerumani is German. In this lesson, we mentioned the expression samahani, but did you know that this can also be used as an apology? We'll be learning this in the next lesson, as well as other ways to apologize in Swahili. It's never too late to show your good manners to Kenyans. So, I'll see you in our next Kiswahili kwa dakika tatu. See you next time.
Want to get cheat sheets, audiobooks, lessons, apps, and much more every month for free? Just click the link in the description to get your free language gifts of the month.
Hamjamboni, mimi ni Medina. Hi everybody, I'm Medina. Welcome to SwahiliPod101.com's Kiswahili kwa dakika tatu, the fastest, easiest, and most fun way to learn Swahili. In the last lesson, we learned the phrase, unaweza ongea Kiingereza? Do you speak English? We also mentioned the word samahani, which means excuse me in Swahili. In this lesson, we are going to learn how to use samahani and other words when apologizing in Swahili. We should use samahani in formal situations, such as when we are ordering something in bars or restaurants. For example, samahani, naweza agiza kikombe cha kahawa? Excuse me, could I order a cup of coffee? We can also use it when asking a question. For example, samahani, Mombasa iko wapi? Excuse me, where is Mombasa? Sometimes we also hear people say just samahani because it can also be used to draw someone's attention. Samahani. Samahani can be used in formal and informal situations. We can use samahani when asking a question or when apologizing. All of these phrases can be used for either excuse me or I am sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is niwie radhi. It means pardon me and can be used in both formal and informal situations. Niwie radhi. First, we have the Swahili word niwie, which means a consideration. Then radhi, meaning pardon. Together, it literally means consider a pardon. But you can think of it like, pardon me. Niwie radhi. Niwie radhi. Now, it's time for Medina's insights. Please remember when you're in Kenya, if you accidentally bump into someone, it's more common to say samahani than niwie radhi. This lesson will be all about nambari. That's right. That means numbers.
First, we'll learn the numbers from 1 to 10. They're not difficult at all, and this lesson will only take 3 minutes. Kwa dakika tatu tu. Are you ready? Let's start. Moja, moja, mbili, mbili, tatu, tatu, nne, nne, tano, tano, sita, sita, saba, saba, nane, nane, tisa, tisa, kumi, kumi. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Great job! If you're wondering what comes before moja, namely 0, it is sufuri in Swahili. Sufuri. It's quite easy to remember, right? Now, there's no need to panic if your new Kenyan friend asks for your cell phone number. Let's practice how you'll say it. We'll use the phrase nambari yangu ni, which means my number is. Nambari yangu ni 07234879665. Can you read it by yourself? 07234879665. Perfect. Now it's time for Medina's Insights. Kenyans consistently pronounce these numbers as they appear, so it's easy to master them. These numbers are used to name other bigger numbers, so this saves you the energy of having to start over again. Keep at it, because the advantages of mastering these first 10 numbers will become clear as we continue our lessons. In the last lesson, we learned the numbers 1 to 10. Do you still remember? Let's go through them once more. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. And now, let's continue from 11. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. These numbers might seem long and a little difficult, but the idea is actually very simple. Just take kumi and add any one of the numbers between 0 and 10 that you learned in the previous lesson.
Let's take a look at 11. Kumi na moja. Kumi is 10. Join it with moja, 1, using na. Together we have kumi na moja. Kumi na moja. You can do the same with other numbers. Now, do you realize the advantage of mastering the first numbers you learned in the previous lesson? Moving on. 20 and other multiples of 10 take different names. Let's go through them. Ishirini, ishirini, thelathini, thelathini, arobaini, arobaini, hamsini, hamsini, sitini, sitini, sabini, sabini, themanini, themanini, tisini, tisini. And lastly, mia moja, mia moja. All these numbers take a ni at the end, except for mia, meaning 100. This is an easy way to remember these numbers. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the first lesson. Let's try it out. How would you say 38 in Swahili? Let's take it step by step. 30 is thelathini, and then add 8, nane. In between thelathini and nane is the conjunction na, meaning and, to join them. Thelathini na nane. It's as simple as that. Let's try another one, like 72. First, take 70, sabini, and then add 2, mbili, to get sabini na mbili. Now, it's time for Medina's insights. When you want to count beyond 100, you can use the same basic logic as with the numbers above 10. Just add the word mia moja, 100, in front of the tens. For example, 167 is mia moja sitini na saba. Mia moja sitini na saba. The next time you have trouble sleeping, try counting sheep in Swahili and see how far you can get. Would you like to go on a shopping trip in Kenya? In the next lesson, we'll get to practice the numbers by talking about prices. In the last lesson, we learned how to count in Swahili. Can you remember the numbers from moja to mia moja? I hope so, because this time you will put them into use. We will be practicing how to go shopping in Kenya. Before we start, you need to know how to say, how much is this? Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Okay, are you ready? Let's go. Imagine you're in a shop in Kenya. You find something you want to buy and you want to ask how much it costs. Start by saying, Samahani. Do you remember what this means? Excuse me. Samahani, hii ni pesa ngapi? Samahani, hii ni pesa ngapi? The clerk will tell you, ni shilingi, it costs. Or more simply, they'll say the amount directly. For example, 25. What number is 25? Can you work it out? It's 25. So this phrase means it cost 25 shillings. Let's look at some more examples. Say you see a bag that you want to buy. A bag in Swahili is begi. So how would you ask how much it costs? Samahani, begi hii ni pesa ngapi? Or a pair of shoes. This makes it slightly different because you have to use the plural form. A shoe will be kiatu, but the plural for shoes is viatu. So you would ask the following question. Samahani, viatu hivi ni pesa ngapi? This simply means, how much are these shoes? Now it's time for Medina's insights. Credit and debit cards are not commonly used in Kenya, but you can double check by asking the following question. Naweza lipa kwa kadi ya credit? Can I pay by credit card? Naweza lipa kwa kadi ya credit? Do you feel confident about counting shillings? If you don't, don't worry. We'll learn all about it next time. I'll be waiting for you in the next Kiswahili kwa dakika 3 lesson. Tuonane! Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Mwanamke anamuuliza muuzaji jambo katika duka la vitabu. Mwanamke huyu anataka kukitazama kitabu gani? Samahani, ningelipenda kutazama kitabu katika rafu ile ya vitabu.
Ni kitabu kipi unachokitaka?
Kile cha magari.
Ngoja kidogo tafadhali. Hiki?
Ndiyo.
Hiki hapa.
Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Mwanamume ataagiza nini? Mwanamume na mwanamke wanatazama orodha ya chakula hotelini. Mwanamume ataagiza nini?
Utaagiza nini?
Pizza linaonekana tamu, nadhani nitaliagiza.
Nilikula pizza jana kwa hivyo.
Sawa. Hamburger je?
Chaguo bora, nitakiagiza.
Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Mwanamume anapiga simu kwa afisi ya daktari. Anapaswa awe kwa afisi ya daktari saa ngapi? Aisee, nikusaidieje?
Unafunga saa ngapi leo?
Tunafunga saa 12 lakini ufike kabla ya saa 11:30 tafadhali.
Sawa, asante.
Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima. Leo haikuwa siku mbaya.
Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo? Mvulana anasoma kutoka kwa shajara lake. Nini cha kwanza alichokifanya mvulana huyu leo?
Hali ya anga ilikuwa mzuri sana leo. Nilienda kuogelea alasiri hii katika bwawa la kuogelea. Pia nilienda kwenye sinema jioni. Na nilisoma asubuhi mzima.
Leo haikuwa siku mbaya.
Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Ni picha gani wanalotazama? Mwanamke na mwanamume wanatazama picha. Ni picha gani wanalotazama? Hili ni picha ya timu ya kandanda alimu mwanao, sivyo? Mwanao ni yupi?
Huyu.
Ala, ni huyu mrefu.
Ndiyo, hata ni mrefu kunishinda.
Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa. Wataenda kuona sinema saa ngapi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Wataenda kuona sinema saa ngapi?
Twaweza kuona sinema Jumamosi ijayo?
Ningelipenda kuja, lakini nina kazi ya ziada wakati wa asubuhi.
Utamaliza kazi ya ziada saa ngapi?
Nitamaliza saa 8 mchana.
Basi, hebu tukutane katika mgahawa saa 9 mchana na tuone sinema saa 10 kamili.
Sawa. Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani?
Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu?
Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu.
Unafikiri hivyo? Lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo?
Naam, ni kweli.
Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu.
Atanunua shati gani? Mtu anazungumza na karani wa duka. Atanunua shati gani?
Unafikiri shati gani ni bora? Shati nyeupe au ya bluu?
Nadhani ya bluu ni nzuri. Inaenda vizuri na koti yako ya kijivu.
Unafikiri hivyo? Lakini haiendi vizuri na tai yangu nyekundu. Sivyo?
Naam, ni kweli.
Sawa. Hivyo basi, nitachukua nyeupe, siyo ya bluu.
Mtu yuko katika duka la hamburger. Ataagiza seti gani?
Samahani, naweza kupewa seti spesheli ya baga?
Ndiyo. Tafadhali chagua kati ya chenga chenga au salada.
Salada tafadhali.
Sawa. Tafadhali chagua kinywaji.
Coca-Cola tafadhali.
Ataagiza seti gani? Mtu yuko katika duka la hamburger. Ataagiza seti gani?
Samahani, naweza kupewa seti spesheli ya baga?
Ndiyo. Tafadhali chagua kati ya chenga chenga au salada.
Salada tafadhali.
Sawa. Tafadhali chagua kinywaji.
Coca-Cola tafadhali.
Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, Changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai mbili na changanya vizuri. Ongeza unga, kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Mwalimu anapika keki. Je, mwalimu alieka nini ndani yake? Leo tunaenda kutengeneza keki. Kwanza, changanya siagi na sukari. Kisha, ongeza yai mbili na changanya vizuri. Ongeza unga, kisha uchanganye polepole. Weka kwenye oveni na uoke kwa dakika 50. Ndivyo hivyo. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza?
Unataka kufanya nini leo?
Nataka kwenda kuona sinema.
Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga.
Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi.
Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana.
Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli.
Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni.
Watafanya nini kwanza? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Watafanya nini kwanza?
Unataka kufanya nini leo?
Nataka kwenda kuona sinema.
Sawa, nataka kuona mchezo wa besiboli kwenye runinga.
Pia, nataka kwenda kufanya manunuzi.
Mchezo wa besiboli utaanza saa 7 mchana.
Sawa, basi tutazame sinema kwanza, kisha utatazama mchezo wa besiboli.
Sawa, hivyo basi, tutafanya manunuzi jioni.
Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo.
Hakika, je, una maswali yeyote?
Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa?
Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10.
Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Mwalimu na mwanafunzi wanaongea. Ni lini mwanafunzi ataenda kwa ofisi ya mwalimu? Sikuelewa kamwe kila kitu katika darasa ya leo.
Hakika, je, una maswali yeyote?
Ndiyo, nina mengi kabisa. Je, una muda sasa?
Nina shughuli kidogo sasa. Tafadhali, njoo kwa ofisi yangu mchana. Nitakuwepo kuanzia saa 7 hadi saa 10.
Sawa, nitakuwa pale saa 4 mchana. Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini?
Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo?
Una kiburudisho tamu gani?
Tuna faluda na keki ya tufaha.
Kwa kweli, nataka kahawa tu tafadhali.
Je, unataka sukari na maziwa?
Tafadhali lete na maziwa. Ataagiza nini? Mwanamke anakula chakula cha mchana katika mgahawa. Ataagiza nini?
Je, ungelipenda kunywa kahawa au kukula kiburudisho tamu baada ya mlo?
Una kiburudisho tamu gani?
Tuna faluda na keki ya tufaha.
Kwa kweli, Nataka kahawa tu tafadhali.
Je, unataka sukari na maziwa?
Tafadhali lete na maziwa. Mwanamke anangoja mtu. Mwanamke atangoja wapi?
Hello, samahani, nitachelewa kwa dakika 30.
Sawa, nitakungojea kwenye mgahawa.
Mgahawa liko wapi?
Linafuatana na duka la vitabu. Kuna duka la kuoka mikate kingama kutoka kwalo. Mwanamke atangoja wapi? Mwanamke anangoja mtu. Mwanamke atangoja wapi?
Hello, samahani, nitachelewa kwa dakika 30.
Sawa, nitakungojea kwenye mgahawa.
Mgahawa liko wapi?
Linafuatana na duka la vitabu. Kuna duka la kuoka mikate kingama kutoka kwalo. Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi?
Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi?
Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani.
Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza.
Hiyo ni nzuri.
Mbona usije na sisi?
Itakuwa ya kufurahia. Ndiyo, nitaenda na wewe. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi? Mwanamume na mwanamke wanazungumza. Mwanamke atafanya nini wakati wa likizo ya kiangazi?
Je, tayari ushapangia likizo yako ya kiangazi?
Bado, nadhani ningependa kwenda baharini au milimani.
Naenda baharini na marafiki zangu. Tunaenda kurambaza.
Hiyo ni nzuri.
Mbona usije na sisi?
Itakuwa ya kufurahia. Ndiyo, nitaenda na wewe. Mwanamume na mwanamke wanaongea. Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Ninahisi njaa.
Je, ulikula kiamsha kinywa?
Ndiyo, nilikula, lakini kidogo.
Je, ulikula nini?
Nilikunywa maziwa ganda na kahawa.
Hiyo ni kidogo sana. Unapaswa ule mkate na tunda pia.
Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Je, mwanamke alikula nini asubuhi ya leo? Ninahisi njaa.
Je, ulikula kiamsha kinywa?
Ndiyo, nilikula, lakini kidogo.
Je, ulikula nini?
Nilikunywa maziwa ganda na kahawa.
Hiyo ni kidogo sana. Unapaswa ule mkate na tunda pia.
Mwanamke yupo kwenye duka kubwa. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Samahani, nguo za watoto ziko wapi?
Ziko kwenye ghorofa la 5 na la 6.
Je, una nguo za watoto wachanga pia?
Ndiyo, tuna nguo nyingi za watoto wachanga kwenye ghorofa la 6.
Asante sana, nitaenda kuangalia huko. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Mwanamke yupo kwenye duka kubwa. Ataenda kwenye ghorofa la ngapi? Samahani, nguo za watoto ziko wapi?
Ziko kwenye ghorofa la 5 na la 6.
Je, una nguo za watoto wachanga pia?
Ndiyo, tuna nguo nyingi za watoto wachanga kwenye ghorofa la 6.
Asante sana, nitaenda kuangalia huko. Mwanamume na mwanamke wanaongea. Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Sikukuu yako ya kuzaliwa ni hivi karibuni sana.
Ndiyo, ni siku baada ya kesho.
Unaenda kuwa na miaka ngapi?
Nageuka miaka 60.
Hongera. Wacha tusherehekee.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Mwanamume ana miaka mingapi sasa? Sikukuu yako ya kuzaliwa ni hivi karibuni sana.
Ndiyo, ni siku baada ya kesho.
Unaenda kuwa na miaka ngapi?
Nageuka miaka 60.
Hongera. Wacha tusherehekee.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mwanamke anaangalia nguo kwenye duka la nguo. Ataenda kununua nini? Sketi ya bluu na nyeupe. Nazipenda zote.
Ndiyo, sketi nyeupe inauzwa vizuri.
Ya bluu ni ghali kidogo.
Naam, lakini inakufaa?
Siwezi kumudu zote mbili. Nitanunua ile nyeupe.
Sawa. Asante sana.
Ataenda kununua nini? Mwanamke anaangalia nguo kwenye duka la nguo. Ataenda kununua nini? Sketi ya bluu na nyeupe. Nazipenda zote.
Ndiyo, sketi nyeupe inauzwa vizuri.
Ya bluu ni ghali kidogo.
Naam, lakini inakufaa?
Siwezi kumudu zote mbili. Nitanunua ile nyeupe.
Sawa. Asante sana.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu?
Karamu itafanyika kesho.
Nani anakuja kwa karamu?
Sisi wawili, marafiki zangu wawili na mwalimu.
Kwa jumla tutakuwa watano.
Oh, mwalimu anakuja na mke wake.
Sawa. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni watu wangapi kwa jumla wanakuja kwa karamu?
Karamu itafanyika kesho.
Nani anakuja kwa karamu?
Sisi wawili, marafiki zangu wawili na mwalimu.
Kwa jumla tutakuwa watano.
Oh, mwalimu anakuja na mke wake.
Sawa. Mwanamke alinunua kitanda. Ataenda kuiweka wapi?
Kitanda hiki ni kubwa.
Ndiyo, naweza kukiweka karibu na mlango.
Wacha tukiweke huko mwisho wa chumba.
Kiweke katikati?
La, wacha tukiweke kwenye kona.
Ni sawa. Unaweza nisaidia kukibeba? Ataenda kuiweka wapi? Mwanamke alinunua kitanda. Ataenda kuiweka wapi?
Kitanda hiki ni kubwa.
Ndiyo, naweza kukiweka karibu na mlango.
Wacha tukiweke huko mwisho wa chumba.
Kiweke katikati?
La, wacha tukiweke kwenye kona.
Ni sawa. Unaweza nisaidia kukibeba? Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibiye katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, Unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika. Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo. Atanunua dani gani? Mwanamume anatafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibie katika duka la shaufu. Atanunua dani gani? Naweza kukusaidia?
Natafuta zawadi ya siku ya kuzaliwa ya bibi yangu. Unasifia gani?
Naam, unaonaje dani hili hapa?
Linafanana ndefu kidogo.
Na hivi hapa, kuna moja na shamili la ua na moja lina roho.
Natafuta kitu kilichosifika. Dani hili la lulu ni bei ngapi?
Ni shilingi 300,000.
Hilo ni bei ghali sana. Nitachukua cha kwanza.
Sawa, hapa upo. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printer katika afisi. Printer mzee uko wapi?
Tuweke wapi printer mpya?
Nadhani tupaweke palipo printer mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa, hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printer mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango. Lakini kuna nafasi ya printer moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia. Printer mzee uko wapi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu printer katika afisi. Printer mzee uko wapi?
Tuweke wapi printer mpya?
Nadhani tupaweke palipo printer mzee.
Lakini ule mzee bado unafanya kazi. Tutaendelea kuutumia.
Sawa, hivyo basi hatuwezi kuweka ule mpya hapo.
Ni mbaya sana. Ingekuwa vyema kuwa na printer mpya katika rafu ya vitabu iliyo karibu na mlango. Lakini kuna nafasi ya printer moja pekee.
Sawa, nadhani tuuweke katika sehemu ile nyingine ya nyumba.
Sawa, unaonaje ikiwa karibu na dirisha?
Ni suluhisho nzuri pia. Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu. Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata. Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde. Wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante. Anaenda kununua nini? Mwanamume anaongea na bibi yake katika simu.
Anaenda kununua nini?
Eti naelekea nyumbani sasa.
Sawa. Unaweza kununua kitu kwa njia yako nyumbani?
Ndivyo, ungelipenda ninunue nini?
Tunahitaji maziwa na mkate ya kiamsha kinywa ya kesho.
Maziwa na mkate, nimezipata. Paketi ngapi za maziwa?
Moja itatosha.
Sawa. Jambo lingine lolote?
Sekunde. Wacha niangalie kama tuna siagi. Ndiyo, tunao.
Ndivyo, tuna pombe yoyote iliyobaki?
Ndiyo, tuna chupa kidogo hapa.
Vyema, hatuhitaji kununua yeyote sasa hivi.
Sawa sawa, nadhania tuko sawa. Asante. Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Unasikiza utabiri wa hali ya anga. Utabiri wa hali ya anga uko vipi? Tutakuwa na jua asubuhi, lakini kutakuwa na mawingu adhuhuri na kutanyesha usiku. Mvua utaendelea usiku kucha hadi kesho asubuhi wakati jua utakapoanza kuchomoka. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza. Waliamua mtindo upi? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu mtindo wa kadi ya kampuni ya biashara. Waliamua mtindo upi?
Tuna mitindo mipya ya kadi ya biashara ya kampuni. Unadhania gani ni bora?
Na tuone. Nadhani ni vyema jina la kampuni liwe kubwa.
Hivyo basi inapaswa iwe hii.
Sawa sawa. Napenda hii kwa vile jina la kampuni ni kubwa na liko juu.
Moja ya hizi ina nafasi ya picha. Unaionaje?
Nadhani linafanya maandishi yawe madogo.
Ndivyo, maandishi yanaweza kuwa ngumu kusoma kukiwa na picha.
Vyema, basi na tuendelee na hiari ya kwanza. Mwanamke anamuuliza mtu palipo stesheni ya basi. Stesheni ya basi liko wapi? Samahani, unajua kama kuna stesheni la basi hapa karibu?
Ndiyo. Kwanza, enda fululizo kisha ugeuke kulia kwa taa ya trafiki ya pili. Kisha, geuka kushoto kwenye kona la duka la vitabu na utaona benki. Stesheni la basi liko mbele ya benki.
Nimeelewa. Asante sana. Stesheni ya basi liko wapi? Mwanamke anamuuliza mtu palipo stesheni ya basi. Stesheni ya basi liko wapi? Samahani, Unajua kama kuna stesheni la basi hapa karibu?
Ndiyo. Kwanza, enda fululizo kisha ugeuke kulia kwa taa ya trafiki ya pili. Kisha, geuka kushoto kwenye kona la duka la vitabu na utaona benki. Stesheni la basi liko mbele ya benki.
Nimeelewa. Asante sana. Mwanamke anaongea na bosi wake. Watakunywa nini katika mkutano?
Tutakuwa na mkutano na Michael kutoka ofisi yetu ya New York mchana huu. Unajua kama kuna vinywaji vyovyote vilivyobaki?
Tuna kahawa.
Michael hakunywi kahawa. Je, tuna maji ya chupa?
Ndiyo, nadhani kuna kadhaa iliyobaki.
Bora, vyema sana.
Je, unataka kitu chochote?
Nitakunywa kinywaji pia.
Watakunywa nini katika mkutano? Mwanamke anaongea na bosi wake. Watakunywa nini katika mkutano?
Tutakuwa na mkutano na Michael kutoka ofisi yetu ya New York mchana huu. Unajua kama kuna vinywaji vyovyote vilivyobaki?
Tuna kahawa.
Michael hakunywi kahawa. Je, tuna maji ya chupa?
Ndiyo, nadhani kuna kadhaa iliyobaki.
Bora, vyema sana.
Je, unataka kitu chochote?
Nitakunywa kinywaji pia.
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa duka. Atanunua kompyuta gani? Samahani, natafuta kompyuta nyepesi sana.
Sawa, unaonaje hii? Ni nyembamba sana na nyepesi.
Inaonekana nzuri. Unaweza kutazama DVD katika kompyuta hii?
Ninahofia hauwezi. Unaweza ona DVD kwa ile pale, lakini ni kubwa kidogo na nzito.
Kweli hii ni nzito sana. Nitanunua ile ya kwanza.
Asante sana. Unaweza chagua nyeupe, nyeusi au ya fedha.
Nataka nyeusi. Atanunua kompyuta gani? Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa duka. Atanunua kompyuta gani? Samahani, natafuta kompyuta nyepesi sana.
Sawa, unaonaje hii? Ni nyembamba sana na nyepesi.
Inaonekana nzuri. Unaweza kutazama DVD katika kompyuta hii?
Ninahofia hauwezi. Unaweza ona DVD kwa ile pale, lakini ni kubwa kidogo na nzito.
Kweli hii ni nzito sana. Nitanunua ile ya kwanza.
Asante sana. Unaweza chagua nyeupe, nyeusi au ya fedha.
Nataka nyeusi. Mtu anaongea na mwanamke kuhusu ratiba yake ya kusafiri. Atarudi nyumbani lini? Unaenda safarini wiki kesho, sivyo?
Ndiyo, ninaenda Cairo Jumanne. Nitaishi huko kwa usiku mbili.
Kisha unaenda Kampala?
Ndiyo, ninaenda Kampala Alhamisi. Nitaishi hapo kwa usiku mmoja kisha nitarudi nyumbani.
Hivyo basi, waweza kujiunga kwa mkutano Jumamosi, sivyo?
Ndivyo, naweza.
Atarudi nyumbani lini? Mtu anaongea na mwanamke kuhusu ratiba yake ya kusafiri. Atarudi nyumbani lini? Unaenda safarini wiki kesho, sivyo?
Ndiyo, ninaenda Cairo Jumanne. Nitaishi huko kwa usiku mbili.
Kisha unaenda Kampala?
Ndiyo, ninaenda Kampala Alhamisi. Nitaishi hapo kwa usiku mmoja kisha nitarudi nyumbani.
Hivyo basi, waweza kujiunga kwa mkutano Jumamosi, sivyo?
Ndivyo, naweza.
Mtu anaagiza pizza kwa simu.
Ataagiza nini? Asante kwa kupiga simu. Hii ni duka la pizza.
Hujambo, naweza pewa pizza ya kitunguu saumu na nyanya?
Pizza ya kitunguu saumu na nyanya. Sawa. Wa umbo upi?
Umbo kubwa tafadhali. Na tafadhali uikate kwa vipande 8.
Hakika. Unataka kitu kingine?
Ndiyo, nitataka vijiti 4 vya mikate na chupa 2 ya Coca-Cola.
Sawa, tutauwasilisha kwa muda wa dakika 40. Ataagiza nini? Mtu anaagiza pizza kwa simu. Ataagiza nini? Asante kwa kupiga simu. Hii ni duka la pizza.
Hujambo, naweza pewa pizza ya kitunguu saumu na nyanya?
Pizza ya kitunguu saumu na nyanya. Sawa. Wa umbo upi?
Umbo kubwa tafadhali. Na tafadhali uikate kwa vipande 8.
Hakika. Unataka kitu kingine?
Ndiyo, nitataka vijiti 4 vya mikate na chupa 2 ya Coca-Cola.
Sawa, tutauwasilisha kwa muda wa dakika 40. Mtu anapiga simu kwa mgahawa. Mgahawa utafunga saa ngapi?
Samahani, mnafungua mpaka saa ngapi ya kuchelewa?
Tunafungua mpaka saa 5 ya usiku, lakini agizo la mwisho ni saa 4.
Lo, nzuri. Nilifikiri mshafunga kwa sababu kumechelewa.
Tulikuwa tunafunga saa 4 ya usiku, lakini tuliongeza wakati.
Lo, naona.
Lakini hufunga mgahawa saa 3 Jumapili.
Sawa, nimeelewa.
Mgahawa utafunga saa ngapi? Mtu anapiga simu kwa mgahawa. Mgahawa utafunga saa ngapi?
Samahani, mnafungua mpaka saa ngapi ya kuchelewa?
Tunafungua mpaka saa 5 ya usiku, lakini agizo la mwisho ni saa 4.
Lo, nzuri. Nilifikiri mshafunga kwa sababu kumechelewa.
Tulikuwa tunafunga saa 4 ya usiku, lakini tuliongeza wakati.
Lo, naona.
Lakini hufunga mgahawa saa 3 Jumapili.
Sawa, nimeelewa.
Mume na mke wanafanya ununuzi kwenye mtandao. Lini kifyonza kitawasilishwa? Aisee, unafikiri nini kuhusu kifyonza hiki cha kusafisha?
Nadhani inaonekana nzuri. Unaenda kukiagiza?
Ndiyo, nitakiagiza. Itachukua masiku 3 au 4 kuwasilishwa.
Tunapaswa kukadiri tarehe. Vipi kuhusu Jumamosi ijayo?
Tunaenda kucheza tenisi mapema Jumamosi asubuhi.
Lo, sawa. Hivyo basi Jumapili ni bora.
Sawa, nitafanya hivyo. Aisee, usisahau kukuja nyumbani mapema Ijumaa jioni kwa sababu tutaondoka nyumbani mapema Jumamosi.
Najua.
Lini kifyonza kitawasilishwa? Mume na mke wanafanya ununuzi kwenye mtandao. Lini kifyonza kitawasilishwa? Aisee, unafikiri nini kuhusu kifyonza hiki cha kusafisha?
Nadhani inaonekana nzuri. Unaenda kukiagiza?
Ndiyo, nitakiagiza. Itachukua masiku 3 au 4 kuwasilishwa.
Tunapaswa kukadiri tarehe. Vipi kuhusu Jumamosi ijayo?
Tunaenda kucheza tenisi mapema Jumamosi asubuhi.
Lo, sawa. Hivyo basi Jumapili ni bora.
Sawa, nitafanya hivyo. Aisee, usisahau kukuja nyumbani mapema Ijumaa jioni kwa sababu tutaondoka nyumbani mapema Jumamosi.
Najua.
Mwanamke na daktari wanaongea. Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku?
Sawa, nitakupa aina tatu ya dawa. Tafadhali meza kila siku baada ya chakula cha jioni.
Sawa.
Umeze dawa mbili za umbo wa mviringo, kibonge kimoja na dosi moja ya dawa ya unga kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Nitakupa dawa ya koozi ya siku 3. Tafadhali rudi tena usipopata nafuu baada ya siku 3.
Ndiyo. Asante sana.
Upate nafuu haraka.
Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku? Mwanamke na daktari wanaongea. Ni dawa gani na ngapi atakayotakikana kumeza kila siku?
Sawa, nitakupa aina tatu ya dawa. Tafadhali meza kila siku baada ya chakula cha jioni.
Sawa.
Umeze dawa mbili za umbo wa mviringo, kibonge kimoja na dosi moja ya dawa ya unga kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Nitakupa dawa ya koozi ya siku 3. Tafadhali rudi tena usipopata nafuu baada ya siku 3.
Ndiyo. Asante sana.
Upate nafuu haraka.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Nani anaishi na mwanamume?
Mbona usikuje kwa nyumba yangu wakati mwingine hivi karibuni?
Asante, lakini nahisi kuogopa kidogo. Ningelipenda kujua familia yako kabla sijakutana nao.
Sawa, babangu ni mfanyikazi wa ofisi na kozi yake ni kuvua. Mamangu ni mkaazi wa nyumba na anajua kupika.
Una ndugu au dada wowote?
Ndiyo, nina dada mkubwa na ndugu mdogo. Dadangu ameoleka na anaishi Ulaya. Ndugu yangu ni mwanafunzi katika shule ya upili.
Una familia nzuri. Ningelipenda kukutana na kuongea nao. Nani anaishi na mwanamume? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Nani anaishi na mwanamume?
Mbona usikuje kwa nyumba yangu wakati mwingine hivi karibuni?
Asante, lakini nahisi kuogopa kidogo. Ningelipenda kujua familia yako kabla sijakutana nao.
Sawa, babangu ni mfanyikazi wa ofisi na kozi yake ni kuvua. Mamangu ni mkaazi wa nyumba na anajua kupika.
Una ndugu au dada wowote?
Ndiyo, nina dada mkubwa na ndugu mdogo. Dadangu ameoleka na anaishi Ulaya. Ndugu yangu ni mwanafunzi katika shule ya upili.
Una familia nzuri. Ningelipenda kukutana na kuongea nao. Mtu yuko kwenye duka la miwani. Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Hello. Je, unatafuta miwani?
Ndiyo, macho yangu imekuwa mbaya siku hizi.
Sawa. Unapendelea mtindo sawa na ule ulionao sasa?
Naam, nimekuwa nikivaa miwani mraba kwa muda mrefu. Kwa hivyo, nataka kujaribu mtindo mwingine.
Sawa. Na hizi za mviringo je?
Sidhani inalingana na uso wangu. Nitachukua umbo sawa na miwani yangu ya sasa. Je, una yeyote na fremu nyeusi?
Hakika. Na hizi je?
Ndiyo, naipenda. Nitaichukua.
Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Mtu yuko kwenye duka la miwani. Ni jozi gani ya miwani atakayochagua? Hello. Je, unatafuta miwani?
Ndiyo, macho yangu imekuwa mbaya siku hizi.
Sawa. Unapendelea mtindo sawa na ule ulionao sasa?
Naam, nimekuwa nikivaa miwani mraba kwa muda mrefu. Kwa hivyo, nataka kujaribu mtindo mwingine.
Sawa. Na hizi za mviringo je?
Sidhani inalingana na uso wangu.
Nitachukua umbo sawa na miwani yangu ya sasa. Je, una yoyote na fremu nyeusi?
Hakika. Na hizi je?
Ndiyo, naipenda. Nitaichukua.
Mwanamume anaongea kwa simu na daktari wake wa meno. Ataenda kumwona daktari wa meno wakati gani?
Samahani, unaweza badilisha daraka langu leo?
Hakika, ungelipenda kubadilisha kwa siku tofauti?
Ndiyo. Ni vipi Jumamosi hii? Napendelea asubuhi.
Nahofia Jumamosi hii tayari imeshahifadhiwa. Tunaweza kukuweka kwa Jumamosi ijayo.
Hiyo ni mbali kutoka leo. Ni vipi Alhamisi alasiri?
Ndiyo, tuna saa 11 na saa 12 jioni.
Naona. Kwa hivyo, saa 12 tafadhali.
Hakika, hakuna tatizo. Ataenda kumwona daktari wa meno wakati gani? Mwanamume anaongea kwa simu na daktari wake wa meno. Ataenda kumwona daktari wa meno wakati gani?
Samahani, unaweza badilisha daraka langu leo?
Hakika, ungelipenda kubadilisha kwa siku tofauti?
Ndiyo. Ni vipi Jumamosi hii? Napendelea asubuhi.
Nahofia Jumamosi hii tayari imeshahifadhiwa. Tunaweza kukuweka kwa Jumamosi ijayo.
Hiyo ni mbali kutoka leo. Ni vipi Alhamisi alasiri?
Ndiyo, tuna saa 11 na saa 12 jioni.
Naona. Kwa hivyo, saa 12 tafadhali.
Hakika, hakuna tatizo. Mwanamke atatembelea ghorofa la rafiki yake. Ghorofa la rafiki yake ni nambari gani? Natazamia kwenda kwenye karamu Jumapili.
Nami pia. Tafadhali njoo saa 6 ya mchana.
Ndiyo, nambari ya ghorofa yako ni 1018, sivyo?
Ndiyo. Hiyo ni sawa. Ghorofa langu lina majengo mawili, la mashariki na la magharibi. Chumba changu ni 1018 cha jengo cha mashariki.
Naona.
Tafadhali nipigie simu kama una maswali yoyote.
Ndiyo, nitapiga. Asante. Ghorofa la rafiki yake ni nambari gani? Mwanamke atatembelea ghorofa la rafiki yake. Ghorofa la rafiki yake ni nambari gani? Natazamia kwenda kwenye karamu Jumapili.
Nami pia. Tafadhali njoo saa 6 ya mchana.
Ndiyo, nambari ya ghorofa yako ni 1018, sivyo?
Ndiyo. Hiyo ni sawa. Ghorofa langu lina majengo mawili, la mashariki na la magharibi. Chumba changu ni 1018 cha jengo cha mashariki.
Naona.
Tafadhali nipigie simu kama una maswali yoyote.
Ndiyo, nitapiga. Asante. Mwanamume anakodisha baadhi ya DVD. Ni DVD ngapi atakazokodisha? Hello, naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kukodi DVD hizi tafadhali.
Tatu kwa jumla. Unaweza pata punguzo ukikodi tano.
Ni hivyo, lakini sitakuwa na muda kutazama hizo nyingi, kwa hivyo nitachukua tatu tu.
Tunapeana punguzo tofauti sasa hivi na unaweza kuwa nazo kwa muda wa wiki moja kuzidi.
Kwa kweli, sawa. Wacha nichukue mbili zaidi.
Ni DVD ngapi atakazokodisha? Mwanamume anakodisha baadhi ya DVD.
Ni DVD ngapi atakazokodisha? Hello, naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kukodi DVD hizi tafadhali.
Tatu kwa jumla. Unaweza pata punguzo ukikodi tano.
Ni hivyo, lakini sitakuwa na muda kutazama hizo nyingi, kwa hivyo nitachukua tatu tu.
Tunapeana punguzo tofauti sasa hivi na unaweza kuwa nazo kwa muda wa wiki moja kuzidi.
Kwa kweli, sawa. Wacha nichukue mbili zaidi.
Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni saa gani wanalotazama na ni saa ngapi?
Je, unajua saa?
Samahani, nimesahau saa yangu leo.
Naona. Ninatarajia kama tunaweza pata treni.
Ala, kuna saa katika kiingilio cha kituo.
Sawa. Alaa, treni linakuja kwa dakika 5.
Hilo ni treni la saa 4, sivyo?
Ndiyo. Itatubidi tuharakishe.
Ni saa gani wanalotazama na ni saa ngapi? Mwanamume na mwanamke wanaongea. Ni saa gani wanalotazama na ni saa ngapi?
Je, unajua saa?
Samahani, nimesahau saa yangu leo.
Naona. Ninatarajia kama tunaweza pata treni.
Ala, kuna saa katika kiingilio cha kituo.
Sawa. Alaa, treni linakuja kwa dakika 5.
Hilo ni treni la saa 4, sivyo?
Ndiyo. Itatubidi tuharakishe.
Mwanamume anachagua kiti chake cha ndege. Kiti chake kiko wapi?
Je, una viti vinavyoweza patikana katika ruko ya kesho asubuhi?
Subiri kidogo tafadhali. Ni cha daraja la uchumi?
Ndiyo.
Asante kwa kusubiri. Ndiyo, bado tuna viti kadhaa.
Vyema. Ningependa kiti kwenye pito tafadhali.
Ninahofia viti vyote vya pito vimeshachukuliwa.
Naona. Lakini singelipenda kukaa katikati.
Basi, ungependa kuchukua kiti cha dirisha?
Ndiyo, tafadhali.
Kiti chake kiko wapi? Mwanamume anachagua kiti chake cha ndege. Kiti chake kiko wapi?
Je, una viti vinavyoweza patikana katika ruko ya kesho asubuhi?
Subiri kidogo tafadhali. Ni cha daraja la uchumi?
Ndiyo.
Asante kwa kusubiri. Ndiyo, bado tuna viti kadhaa.
Vyema. Ningependa kiti kwenye pito tafadhali.
Ninahofia viti vyote vya pito vimeshachukuliwa.
Naona. Lakini singelipenda kukaa katikati.
Basi, ungependa kuchukua kiti cha dirisha?
Ndiyo, tafadhali.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je, lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana.
Jambo njema.
Panaonekana hamna lile lililo timilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Wanaenda kuona nyumba ipi? Mume na mkewe wanatazama rasimu ya sakafu. Wanaenda kuona nyumba ipi? Na hili je? Lina sebule nzuri na kubwa.
Napenda sebule kubwa, lakini pia nataka nafasi ya kuegesha gari.
Na tuone. Na hili je?
Ndiyo, hilo ni nzuri. Twaweza kwenda kuiona?
Ngoja kidogo. Kabati lake si ni ndogo sana.
Jambo njema. Panaonekana hamna lile lililo timilifu. Ngoja, na hili je?
Lina kila tunalohitaji, sivyo? Na kabati lake pia ni kubwa mno. Twende tukalitazame.
Sawa.
Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa. Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Anaenda kuishi katika chumba gani? Mwanamke anaandaa nafasi kwenye hoteli. Anaenda kuishi katika chumba gani? Hoteli ya pande ya kisiwa yaani Seaside. Naweza kukusaidiaje?
Ningelipenda kuishi usiku mmoja katika mwezi wa Septemba tarehe 22.
Sawa. Usiku mmoja kutoka mwezi wa Septemba 22. Watu wangapi?
Wawili.
Ungelipenda chumba cha kuvuta au sio cha kuvuta sigara?
Sio cha kuvuta.
Chumba kisicho cha kuvuta siku hiyo ni kwenye sehemu ya kutazama mlima. Ni sawa kwako?
Vema, nilikuwa natarajia kupata sehemu ya kutizama kisiwa.
Niwie radhi, lakini chumba kilichobaki sehemu hiyo ni ya kuvuta sigara.
Naelewa. Kunayo chumba kisicho cha kuvuta sigara sehemu hii katika mwezi Septemba 23.
Ndiyo, kunayo.
Sawa, tutaishi kuanzia tarehe 23.
Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Birichie saa 9 ya mchana.
Karibu Birichi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi? Mwanamke anaongea na mtengenezaji nywele wake. Angelipenda kutengeneza nywele yake vipi?
Hello, naweza kukusaidia?
Hello, nina hifadhi ya Birichie saa 9 ya mchana.
Karibu Bi Richi. Njoo huku. Naweza kukusaidia vipi leo?
Ningelipenda kubadilisha mtindo wa nywele yangu kidogo.
Sawa, ungependa urefu gani?
Urefu wa hadi kwenye bega.
Sawa. Je, na nywele ya mbele ya uso?
Ziwache.
Wima chini au uwe na nafasi katika upande?
Sehemu ya upande kidogo.
Pande ipi?
Pengine kushoto kidogo kutoka katikati.
Naelewa. Tutaanza na shampoo, hivyo basi njoo huku.
Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je, ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii! Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo? Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Mwanafunzi wa kiume na kike wanatazama matangazo ya kazi. Mwanafunzi wa kike ataandikisha kazi ipi? Hebu, unadhania nini kuhusu kazi hii? Ujira wa saa moja ni juu sana.
Ndivyo, ujira unaonekana mzuri sana, lakini waweza kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Bila shaka, mimi ni stadi kwa kuendesha baiskeli, lakini ninahofia kuamka mapema.
Na hii je, ujira sio kubwa vile, lakini unaweza kufanya kazi kwa masiku 2 au 3 kwa wiki na kuanza kufanya kazi jioni.
Ala, hii! Mchukuzi pesa katika supamaketi, sivyo? Itakuwa nzuri kufanya kazi baada ya shule.
Hii katika duka la kahawa linaweza kuwa nzuri pia.
Ndivyo, napapenda, na iko kwenye barabara ya kwenda shuleni.
Si mbaya, sivyo?
Niandikishe ipi?
Ipi iko katikati, duka la kahawa au ya kupeleka magazeti sehemu tofauti?
Ujira wa kazi ya gazeti ni nzuri sana. Sawa, nimebadilisha uamuzi wangu. Itanibidi niamke mapema. Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha, lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo tunao.
Asante. Nitanunua hiyo. Atanunua nguo gani? Mwanamke anapima nguo huku akiongea na karani. Atanunua nguo gani?
Inafanana vyema kwako na inakutosha vizuri sana.
Naelewa. Inanitosha. Lakini mimi huvaa rangi dhahiri. Sijazoea mtindo huu.
Hata hivyo, nadhani unafanana vizuri.
Kweli? Itanichukua ujasiri ili niweze kuvaa hivi.
Unaonaje rinda hii? Mtindo wake ni nyamavu, hivyo basi haitaangaza vile.
Uko sawa. Wacha nijaribu hiyo.
Endelea. Unadhania nini kulihusu?
Hili ni sawa kwangu kuliko ya kwanza. Una mtindo huu wa mikono mirefu?
Ndiyo tunao.
Asante. Nitanunua hiyo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Rais wa kampuni na katibu wake wanazungumza kwenye simu. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo?
Hujambo, waweza kunifanyia msaada? Kuna waraka katika dawati langu ningelipenda uipeleke katika idara ya mauzo.
Hakika. Ni waraka gani?
Nadhani iko katika bahasha ya bluu.
Bahasha ya bluu. Kuna bahasha mbili za bluu kwenye dawati lako.
Hakika, kuna kifungu nyekundu juu na upande wa kulia mwa bahasha hiyo. Uliona muhuri wa kijani ni ule waraka tuliopeana katika mwelekezo wa uajiri.
Ulio na muhuri nyekundu? Sawa, nimeupata.
Vyema, hivyo tafadhali upeleke kwenye idara ya mauzo kabla ya saa 7 adhuhuri na uhakikishe umeutuma kwa meneja moja kwa moja. Unamjua sivyo?
Ndivyo, nimekutana na kuzungumza na yeye mara kadhaa.
Vyema. Na unaweza peleka bahasha ile ingine kwa posta?
Ndiyo bwana. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo? Rais wa kampuni na katibu wake wanazungumza kwenye simu. Ni waraka gani katibu atapeleka katika idara ya mauzo?
Hujambo, waweza kunifanyia msaada? Kuna waraka katika dawati langu ningelipenda uipeleke katika idara ya mauzo.
Hakika. Ni waraka gani?
Nadhani iko katika bahasha ya bluu.
Bahasha ya bluu. Kuna bahasha mbili za bluu kwenye dawati lako.
Hakika, kuna kifungu nyekundu juu na upande wa kulia mwa bahasha hiyo. Uliona muhuri wa kijani ni ule waraka tuliopeana katika mwelekezo wa uajiri.
Ulio na muhuri nyekundu? Sawa, nimeupata.
Vyema, hivyo tafadhali upeleke kwenye idara ya mauzo kabla ya saa 7 adhuhuri na uhakikishe umeutuma kwa meneja moja kwa moja. Unamjua sivyo?
Ndivyo, nimekutana na kuzungumza na yeye mara kadhaa.
Vyema. Na unaweza peleka bahasha ile ingine kwa posta?
Ndiyo bwana.
Mwanamke anapiga simu katika mgahawa. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani?
Hujambo, naweza kukusaidiaje?
Nilikula chakula changu cha mchana hapo awali kidogo, na nadhani niliwacha leso yangu hapo.
Uliwacha leso yako kwa meza? Unaweza kumbuka ulipokaa? Nitaenda kuitafuta.
Naam, ilikuwa nyuma ya mgahawa.
Ulikuwa katika sehemu ya kuvuta sigara au sehemu pasipovutwa sigara?
Sehemu pasipovutwa sigara.
Je, ulikaa katika meza ya huduma au katika meza ya kawaida?
Nilikaa katika meza ya watu wanne.
Sawa basi, nitaenda kuangalia. Tafadhali subiri kidogo.
Asante sana. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani? Mwanamke anapiga simu katika mgahawa. Alikuwa akila chakula cha mchana katika meza gani?
Hujambo, naweza kukusaidiaje?
Nilikula chakula changu cha mchana hapo awali kidogo, na nadhani niliwacha leso yangu hapo.
Uliwacha leso yako kwa meza? Unaweza kumbuka ulipokaa? Nitaenda kuitafuta.
Naam, ilikuwa nyuma ya mgahawa.
Ulikuwa katika sehemu ya kuvuta sigara au sehemu pasipovutwa sigara?
Sehemu pasipovutwa sigara.
Je, ulikaa katika meza ya huduma au katika meza ya kawaida?
Nilikaa katika meza ya watu wanne.
Sawa basi, nitaenda kuangalia. Tafadhali subiri kidogo.
Asante sana. Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii. Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka, ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La asante, ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua? Mtu anatafuta nyumba ya ghorofa. Ni nyumba ipi ya ghorofa atakayochagua?
Samahani, ninatafuta nyumba ya ghorofa katika eneo hii. Unaweza nionyesha rasimu ya baadhi ya ghorofa?
Bila shaka, ni ya mtu mmoja?
Hapana, nitaishi na bibi yangu. Nataka sebule, chumba cha kulala na ya kusoma.
Sawa. Na hii je? Kuna vyumba viwili pamoja na sebule, ingawa inaweza kuwa na kelele kidogo kwa sababu iko karibu na barabara kubwa.
Naona, mimi hufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo, nahitaji mahali patulivu. Na ningependa sebule iwe ya umbo wa mraba.
Naam. Na hii je? Iko mbali kidogo na stesheni, lakini katika eneo tulivu ya makazi. Kuna vyumba viwili na sebule, lakini chumba kimoja ni nyembamba.
Hatuna vitu vingi. Hivyo basi, hii itaweza kututosha.
Tunaweza kukuonyesha ghorofa ingine ambayo ina vyumba viwili kubwa, lakini iko mbali zaidi na stesheni.
La asante, ningelipenda kwenda kuona ile ya pili ulionionyesha.
Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe. Ataagiza keki gani? Mwanamke anaagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa. Ataagiza keki gani? Samahani, ningelipenda kuagiza keki ya sikukuu ya kuzaliwa ya binti yangu.
Sawa, unaweza nieleza ni keki aina gani unayotafuta?
Binti yangu anapenda chokoleti. Nadhani keki ya chokoleti itafaa. Unaweza weka fuu juu yake?
Hakika, tuna keki ya mviringo na ya mraba. Ungependa ipi?
Ya mviringo tafadhali.
Sawa, binti yako anaenda kuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 12.
Sawa, basi tutatayarisha mishumaa 12. Ungelipenda kuandika ujumbe?
Ndiyo. Tafadhali andika sikukuu ya kuzaliwa.
Sawa, ungelipenda maandishi yawe katika rangi ya waridi? Kama ni hivyo, tutaiweka kwa sahani nyeupe. Vinginevyo, tutaweza kuandika kwa rangi nyeupe na kuiweka kwa sahani ya rangi ya waridi.
Tafadhali andika kwa rangi ya waridi na uiweke kwa sahani nyeupe. Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu ratiba ya kuhama. Ni lini watahama? Nadhani tuamue tarehe ya kuhama na kuita kampuni ya kuhama.
Ndiyo, nilikuwa naangalia baadhi ya makampuni ya kuhama.
Sitaki kulipa fedha nyingi.
Nakubali, kampuni hii ina punguzo. Kwa mfano, wanapunguza kwa kiasi ya 10% ukihifadhi angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama.
Angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama. Hivyo basi, itatubidi kuhama baada ya Disemba tarehe 15 ili kupata punguzo.
Ndiyo, na kuna punguzo zaidi tukihifadhi katika siku isiyo ya wikendi.
Katika siku isiyo ya wikendi? Naam, nina mkutano Jumatatu asubuhi na maonyesho ni Jumanne na Jumatano. Hivyo
Ijumaa itakuwa siku nzuri kwa sababu tutaweza kuandaa nyumba hiyo mpya wikendi.
ndiyo. Subiri. Wanasema kuna punguzo ya 15% Jumatatu hadi Alhamisi na 5% Ijumaa.
Je, unataka kufanya nini?
Wacha tupate kwa bei nafuu iwezekanavyo. Hata hivyo, nitakuwa nimemalizana na maonyesho wakati huo. Ni lini watahama? Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu ratiba ya kuhama. Ni lini watahama? Nadhani tuamue tarehe ya kuhama na kuita kampuni ya kuhama.
Ndiyo, nilikuwa naangalia baadhi ya makampuni ya kuhama.
Sitaki kulipa fedha nyingi.
Nakubali, kampuni hii ina punguzo. Kwa mfano, wanapunguza kwa kiasi ya 10% ukihifadhi angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama.
Angalau mwezi mmoja kabla ya siku ya kuhama. Hivyo basi, itatubidi kuhama baada ya Disemba tarehe 15 ili kupata punguzo.
Ndiyo, na kuna punguzo zaidi tukihifadhi katika siku isiyo ya wikendi.
Katika siku isiyo ya wikendi? Naam, nina mkutano Jumatatu asubuhi na maonyesho ni Jumanne na Jumatano. Hivyo
Ijumaa itakuwa siku nzuri kwa sababu tutaweza kuandaa nyumba hiyo mpya wikendi.
ndiyo. Subiri. Wanasema kuna punguzo ya 15% Jumatatu hadi Alhamisi na 5% Ijumaa.
Je, unataka kufanya nini?
Wacha tupate kwa bei nafuu iwezekanavyo. Hata hivyo, nitakuwa nimemalizana na maonyesho wakati huo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba.
Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Mwanaume ananunua wakati wa kunadi wa kupatana bei. Ni nini na kwa bei gani ataenda kununua? Samahani, je, shati hili linapatikana tu katika seti ya tatu?
Tunaweza kuuza tofauti, lakini itakuwa bei ghali kwa kila shati.
Sawa, naam. Sihitaji shati tatu zinazofanana. Nifanye nini?
Ukinunua seti hizi tatu za tai pia, tutakupa punguzo katika shati ili ziwe tatu kwa bei ya moja.
Naona, seti tatu ya tai na pia napata seti tatu ya shati kwa bei ya moja.
Ndivyo.
Sawa, nitapeana shati zile zingine mbili kwa mtu mwingine.
Sawa bwana, ni njia gebali ya kuweka akiba. Mwanamke anapeana ripoti kuhusu uuzaji wa begi. Ni begi gani lililouzwa zaidi? Hili ndilo ripoti ya begi za wanawake wetu tulizozindua mwezi jana. Kwanza, kuhusu rangi, nyeusi ndilo lililokuwa nambari ya kwanza kwa ununuzi. Kisha inafuatwa na nyeupe na bluu ya wingu. Manjano haikuuza vizuri sana.
Manjano haikuuza vizuri. Naam, na umbo je?
Begi za saizi kubwa ziliuza kwa wingi kuliko za saizi ndogo. Begi unazoweza kuweka kitabu cha saizi ya A4 au jarida ndizo zilizosifika sana.
Sawa.
Kuhusu mikono, ngozi zilisifika sana kushinda mnyororo.
Naona. Inaonekana kuwa begi zinazoweza kuafikiana na mtindo rasmi zinauza sana.
Ndivyo. Kwa hivyo, nadhani tutumie rangi tulivu kama ya krimu au hanja kwa mkusanyiko wetu mpya.
Sawa basi. Wacha tutumie rangi ya krimu kwa rangi mpya inayofuata. Unaweza kukomesha toleo ya begi za manjano?
Sawa. Ni begi gani lililouzwa zaidi? Mwanamke anapeana ripoti kuhusu uuzaji wa begi. Ni begi gani lililouzwa zaidi? Hili ndilo ripoti ya begi za wanawake wetu tulizozindua mwezi jana. Kwanza, kuhusu rangi, nyeusi ndilo lililokuwa nambari ya kwanza kwa ununuzi. Kisha inafuatwa na nyeupe na bluu ya wingu. Manjano haikuuza vizuri sana.
Manjano haikuuza vizuri. Naam. Na umbo je?
Begi za saizi kubwa ziliuza kwa wingi kuliko za saizi ndogo. Begi unazoweza kuweka kitabu cha saizi ya A4 au jarida ndizo zilizosifika sana.
Sawa.
Kuhusu mikono, ngozi zilisifika sana kushinda mnyororo.
Naona. Inaonekana kuwa begi zinazoweza kuafikiana na mtindo rasmi zinauza sana.
Ndivyo. Kwa hivyo, nadhani tutumie rangi tulivu kama ya krimu au hanja kwa mkusanyiko wetu mpya.
Sawa basi. Wacha tutumie rangi ya krimu kwa rangi mpya inayofuata. Unaweza kukomesha toleo ya begi za manjano?
Sawa.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.